Serikali ya jimbo la Florida huko nchini Marekani imemfungia leseni ya udaktari na kuagiza kusimamishwa kazi daktari aitwaye Thomas Shaknovsky baada ya kutuhumiwa kutoa ini la mgonjwa badala ya bandama wakati wa upasuaji na kusababisha mgonjwa huyo kuvuja damu nyingi hadi kupelekea kifo chake. Kupitia taarifa ya dharura iliyotolewa na idara ya afya ya jimbo la Florida imesema kuwa Dr. Thomas wa hospitali ya Ascension Sacred Heart Emerald Coast iliyopo Miramar Beach, Florida aliondoa ini la mkazi wa Alabama Billy Bryan, huyo hapo mwenye umri wa miaka 70 badala ya bandama na kusababisha hatari kubwa kwa mgonjwa huyo ambaye alifariki dunia baada ya upasuaji huo. Imeelezwa kuwa daktari huyo baada ya kutambua kosa lake alijaribu kuficha taarifa za upasuaji kwa kutengeneza rekodi za matibabu zenye kudanganya juu ya kile kilichotokea na kuwashinikiza manesi waliokuwa wakimsaidia katika upasuaji huo kusema uongo. Na sasa familia ya marehemu imemfungulia kesi kwa kusababisha kifo kwa uzembe. "Mume wangu alifariki akiwa hoi kwenye meza ya chumba cha upasuaji na Dr. Thomas. Sitaki mtu mwingine yoyote afe kutokana na uzembe wake katika hospitali ambayo alipaswa kujua hapo awali alifanya makosa makubwa ya upasuaji." Maneno hayo ni ya mjane wa marehemu aliyefariki anayefahamika kwa jina la Billy Bryan mwenye umri wa miaka 70. Hii ni News Updates, tumechangamka.